Tofauti mkubwa, kuna hatua nyingine, kila siku wanakuwa wapya, wanakuwa na hatua nyingine ya tofauti.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa, tumehudumu pale Mungu ni Mungu na nyimbo zingine. Juzi kati kuna mtu alisema kwamba kina Christopher Mwahangila zile nyimbo zao za zamani mpaka leo hii bado zinaishi. Kwa nini wasikae na hawa vijana waimbaji wa sasa hivi Gen Z wakawashirikisha mawili matatu kuwapatia ubunifu nao nyimbo zao ziweze kuishi kwa muda mrefu?
Unachoongea ni kweli, ni kweli, na tunatamani kwa sababu Injili ni kitu endelevu kuanzia amini kutoka vizazi mpaka vizazi. Tunahitaji kukaa pamoja na kupeana mashauri mawili matatu ili kuhakikisha kila kinachofanywa basi kisife, kiendelee kuishi na kiendelee kuhudumia watu. Kwa hiyo hicho ninachokizungumza tunatamani waje, na wapo wengine wanaokuja tunawapa ushauri nini cha kufanya na wanaendelea vizuri. Yeah.
Sawa, mmeanza muda mrefu kuimba lakini mpaka leo bado mko kwenye chati, hamjawahi kushuka. Je, mnahisi mkiwa kama wazazi bado mnapata heshima kutoka kwa hawa waimbaji ambao wameanza sasa hivi kama ya watu ambao mmetangulia?
Kwa upande wangu tunapata nafasi kwa sababu kila season ina baba yake. Kila kizazi kina baba yake. Kwa hiyo hawa waliokuja saizi mimi ninaona tunashirikiana nao vizuri, na walio wengi wanakuja tunajengana kwenye mawili matatu, kwa sababu sisi kuna vitu tunavijua, lakini na wao kuna vitu wanavijua zaidi, kwa sababu tunatofautiana kipindi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ushirikiano kati ya sisi na kizazi kipya ni mkubwa na ni mzuri sana. Yes.
Sawa, tunaona sasa hivi pia kuna ule mwingiliano wa dini. Tunaona watumishi baadhi ya Wakristo wanavaa zile kanzu na wanaanza kuimba nyimbo zao. Tegemea pia kwa Mwahangila kuona amevaa kanzu anapiga Mungu ni Mungu tu, kwa amevaa kanzu na ile kofia.
Kwanza mimi ninawapongeza sana, kwa sababu Tanzania yetu jinsi ilivyo, tangu sisi tumezaliwa tumekutana na watu wa aina zote. Mimi nimeishi na Waislamu, nimepanga kwenye nyumba za Waislamu na mpaka saizi nafanya kazi na Waislamu, na halikadhalika kuna Wakristo hivyo hivyo wanaishi na Waislamu wanaishi na Wakristo. Kwa hiyo ni ngumu sana kututenganisha sisi Wakristo na Waislamu kulingana na maisha tuliyoishishwa au tuliyofundishwa na wazee wetu hapo nyuma. Kwa hiyo mimi leo nikialikwa na Waislamu kwenye harusi huwa naenda, na wao tukiwaalika kwenye harusi zetu wanakuja. Kwa hiyo unawaza jirani yangu mimi ni Muislamu, tunabadilishana chumvi. Kwa hiyo mtu kututenganisha kwamba anaweza akamtenga Mwahangila na huyu ni ngumu sana, tumeshashibana sana. Yeah.
Katika Mungu ni Mungu tu anakuja Diamond na au Alikiba. Bwana mtumishi wa Mungu, Mungu ni Mungu tu, nyimbo ambayo unanibariki. Nataka tufanye hata cover. Tuko tayari kufanya na Alikiba na Diamond wakaweka mistari yao katika Mungu ni Mungu tu.
Kwenye hilo siwezi kusema kwamba itakuwa ni sawa, kwa sababu Diamond anafanya mziki wa dunia, mimi nafanya mziki wa Injili. Ni vizuri nikamshawishi aokoke alafu tufanye.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni beta kama tukawa watu wa aina moja kwenye hiki ninachokifanya. Itakuwa ni nzuri sana. Ni sawa na leo mimi mkute nimeimba wimbo wa Diamond, itakuwa ni kitu cha tofauti sana na cha ajabu sana, kwa sababu lengo langu ni Injili. Yes.
Sawa, niliposti picha ya ibada ya leo, mtu mmoja akasema dai sijaamini kama Flo Mwahangila naye atakuwa katika ibada hii ambayo wananchi wapo katika majonzi makubwa. Kweli atakuja Mwahangila na kuhudumu?
Mtazamo wa watu sijui unakuwaje, lakini majukwaa haya sisi tunahudumu sana nje na ndani ya Tanzania. Labda watu wanahisi kama hawa watu ni wa zamani sana, lakini Injili haizeeki. Injili ni ile ile. Leo anaweza akaja kuimba Munishi hapo, wako watu wanabarikiwa na Munishi. Anaweza akaja kuimba mzee wetu Mwasumbi, wako watu wanabarikiwa na Mwasumbi au Mzungu Fo. Sasa sisi ni mazao ya kina Mwasumbi na tuko kwenye mlengo wa kuhubiri Injili. Kwa hiyo waliopo hapa ni wanainjili. Ukiimba Mungu ni Mungu, na akija Zoravo akaimba wimbo mwingine, wote lengo letu sisi ni moja, ila tofauti tu ni huyu ni wa nyuma kidogo, hawa ni wapya. Yes.
Sawa, mtumishi wa Mungu ikitokea kufanya kazi na mtumishi wa Mungu Zoravo, wengi wanasema kwamba yuko na zile nywele zake huenda hajaokoka na vitu vingine kama hivyo. Ikitokea kufanya collab ama kazi na Zoravo, uko tayari kufanya?
Zoravo ni mdogo wangu na nafikiri hata ninavyoongea hivi ananisikia.
Okay.
Ninampenda, ninaheshimu anachofanya, ninajua ni mtumishi ameitwa.
Kwenye kujaji alivyo, kila mtu ana namna yake alivyokutana na Mungu. Mimi Mungu alinitoa disco, akanileta kanisani. Nikikutana na masela tuliokuwa tunaruka nao disco, wakiniona naimba injili wananiangalia, lakini mimi najua Mungu alikonitoa. Kwa hiyo Zoravo namsubiri na tuna kazi naye inakuja soon. Yes.
Sawa, swali la mwisho kabisa, nimeona comment pia watu wanasema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawajasikia mkifanya hata nyimbo kuwapatia pole wananchi. Kwa kuna comment gani katika hili ukiwa kama mtu ambaye umeanza kitambo?
Nyimbo zetu sisi ni pole tosha, kwa sababu nimetoa wimbo nasema namwachia Mungu.
Yeah.
Haya yote yanayotokea, mimi ninawashawishi watu kwamba tusogee karibu na Mungu sana. Yeye ndiye anaweza kuamua, yeye ndiye ana majibu, yeye ndiye anaweza akatuliza haya. Tunaweza tukapigana sisi wenyewe na tusiweze. Kwa hiyo nimeimba wimbo, nimeutoa kwenye majira haya. Lengo langu ni kuambia watu haya tunayopitia tumwachie Mungu, yeye anayo majibu. Yeah.
Matamasha huandaliwa lakini watu hususia kwenye matamasha yale. Leo tunao umefika hapa, umeimba na watu wamepokea kweli kweli. Katika hili una comment gani la neno la kuzungumza?
Walipo wawili watatu, Mungu yuko katikati yao.
Okay.
Ninaamini hicho kwamba hata wangekuwepo watu watano, mimi naimbaga na naimba kama naimbia maelfu.
Okay.
Kwa hiyo furaha yangu ni kuona hawa watano wanapokea.
Okay.
Kwa hiyo walipo, kama wamekuja wengi, wamekuja wachache, mimi hainivunji moyo, ila najua tu kuna namna mioyo ya watu imeinama, inahitaji kutiwa nguvu zaidi. Yes.